Mama, huyu tunamsomesha au tunapoteza muda?
Kaka, lakini mimi kumbuka ni mtoto wa kike na pia nina maamuzi yangu binafsi ya kufanya. Kwa hiyo maamuzi mengine inabidi mniachie mimi mwenyewe, msinichagulie kwa niwe na nani, niwe na hivi. Kama ni shule basi, ila siwezi nikamwacha Shadi hata siku hii wala kwa sekunde moja, siwezi. Kwa hapo familia yangu mtanisamehe. Yaani mtanisamehe kwa hilo.
Moto umeshindwa kumpelekea Zuma, unataka kunipelekee mimi?
Bye.
Yaani mama, siku hizi Dana hata simuelewi tokea arudi. Anaota ndoto za ajabu, anasema kwamba zinamwomba msaada. Jaribu kuongea na mwanao.
Binti yangu, una shida gani?
Niko sawa kabisa mama.
Kweli?
Yeah, niko sawa.
Mama, hebu acheni hayo mambo basi. Yaani mtu anaota usiku afu nataka mchukulie manani. Wasikutie pressure mamangu. Naomba ukae relax, sawa?
Hapana Abi. Kuna ndoto zina maana. Hawezi mtoto akalala anaota anavutwa na mtu anamuomba msaada amsaidie. Hiyo ndoto ina maana.
Mama, ni mtu anakuja tu ananiomba msaada. Ana nisaidie, nitoe sehemu nilipo mimi nateseka. Lakini mimi sichukulii maanani kwa sababu naona kama ndoto kutoka chuo ni ndoto ambazo ninazoziota.
Nilichowaitia hapa, kila mmoja wetu Hawe makini kwa sababu ZUMWA yupo karibu kuja ulimwengu wa macho na roho. Hivyo sasa kila mmoja wetu haongeze umakini maradufu.
Mkuu, ina maana haona nguvu za kutosha?
Vipi? Naendeleaje na Aliba mpenzi wangu?
Unajua katika kitu ambacho mimi kinaniumiza ni kupata taarifa mbaya kuhusu wewe.
Taarifa gani?
Sasa nimepigiwa simu nikaambiwa kwamba sijui kuna kitu kinakusumbua. Sasa nikaa nimetoka kwenye reli kabisa. Yaani nimekuja hapa wangu unajua kwa ajili yako.
Mbona mimi niko sawa lakini?
Kweli.
Nani alikupigia simu?
Mdogo wako alinipigia simu muda fulani hivi akaniambia, oh, sister hayuko sawa, sijui kuna kitu kinamsumbua. Imenistua unajua.
Hapana, niko sawa mpenzi wangu, sina wasiwasi.
Inanifanya niwe nakosa raha. Yaani hizi taarifa zinanifanya nizidi kuwa na uhitaji zaidi wa kuhitaji kuwa karibu na wewe.
Naelewa kwa sababu tunapendana.
Unaonaje lile swala letu tulifanya chapu chapu lile?
Ah, itakuwa jambo la heri. Hata mamangu pia atafurahi ujue.
Kweli? Okay, sawa.
Asa kaka anapenda mdogo wake niolewe, yaani leo kesho.
Kweli.
Unawezaje kusema mkuu hana nguvu za kutosha na wakati ndo tegemezi letu hapa, kila jambo analisolve yeye?
Hasa anarudi vipi wakati tulimfungia? Na ile sehemu ambayo ilikuwa ni imara sana, inakuwaje mkumbo unanichanganya? Aisee, yule jamaa kama anaonyesha kwa changamoto hii.
Tambua kuwa hatukumfungia milele. Akirudi kazi tunayo.
Sio litukute, likukute.
Haliwezi kumkuta mkuu, litatukuta wote.
Kwanza wewe kwa nini umekuja na cheni? Unautaka moto eh?
Nataka moto. Moto umeshindwa kumpelekea Zuma, unataka kunipelekee mimi?
Utakula fimbo.
Kwa sababu haya mambo bora yatokee nikiwa nipo na wewe ndani, angalau najua kabisa naenda kazini, nikirudi namkuta mke wangu, hata kama kuna shida mimi nakuwa najua kabisa kwamba ni nini kinakusibu, umeona? Lakini hivi unavyokuwa upo hapa nyumbani kwa wazazi, alafu napata taarifa mbaya kama hizi, zinanitoa kwenye reli, hata kazi zinakuwa haziendi yani. Alafu sasa nikwambie kitu. Sipendi sana nikiona ukiwa unafokewa. Si unajua? Sipendi nione wewe ukiwa unalia.
Hii ina mama mkali.
Sipendi nione ukifokewa, sipendi nione ukilia, sipendi nione ukipata shida yoyote. Umeelewa? Na hapa ninavyoongea na wewe hapa nje, sawa? Najisikia nakuwa na wasiwasi kwa sababu pengine nikakuchelewesha ukarudi ndani ukaanza kufokewa. Sawa? Naomba nikuache uingie ndani, wazazi wasije wakakufokea, sawa?
Nashukuru. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kweli. I love you.
I love you too.
Bye.
Bye.
We nani?
Kaka, huyu anaitwa
Sijakuuliza wewe. Nimemuuliza yule kule. Mbona kelele? Bro, unaitwa nani?
Naitwa Shadrack.
Huyu ni nani yako?
Huyu ni mchumba wangu.
Mama.
Be mwanangu.
Umekisikia anachokiongea mwanao?
Namsikia.
Amekuletea mchumba. Amekuletea mkwe ndani na unasomesha. Mama, huyu tunamsomesha au tunapoteza muda?
Binti yangu, huko chuo umeenda kusoma, umeenda kufuata mapenzi?
Lakini mama ni ananipenda pia, mimi mwenyewe nampenda.
Naomba unyamaze. Bro, unafanya kazi gani?
Mimi ni bodaboda.
Bodaboda? Mama, umeona? Anafanya kazi ya bodaboda. Atakupa nini huyo? Anamharibia mtu masomo afu anafanya kazi ya bodaboda.
Hey, kaka, siache. Yaani unaweza kufika na kufika, unaweza kuwapokea. Wache kwanza ajielezee na yeye umsikilize.
Kaka, lakini mimi kumbuka ni mtoto wa kike na pia nina maamuzi yangu binafsi ya kufanya. Kwa hiyo maamuzi mengine inabidi mniachie mimi mwenyewe, msinichagulie kwa niwe na nani niwe na hivi. Kama ni shule basi, ila siwezi nikamwacha Shadi hata siku hii wala kwa sekunde moja, siwezi. Kwa hapo familia yangu mtanisamehe. Yaani mtanisamehe kwa hilo.
Mama, mimi naondoka. Huyu nikirudi sitaki nimuone.
Hata tamu yangu ona sasa shageuka shubiri, kumpenda kote ona leo kaniacha alfajiri. Utamu wa penzi nkamwongeza nikizaliwa kwangu tena kufanya kuchombeza, kumbe sio vyangu.